Mtazamaji wa J&R Mtita TV, tuko huku maeneo ya kwa Mlombo hapa, na nyuma yako kabisa unaona flagi huko ni tawi la Yanga Afrika kubwa kuliko. Wanasema hili ni tawi kubwa kuliko tawi lingine yote. Hata tawi la Simba pale pembeni halipati tawi hili, lakini sisi tukasema lazima tuko hapa Arusha, tusafiri mpaka huku tuje madini. Mbele yako naye mzee hapa atakwenda kujitambulisha majina yake, atupe kidogo kuhusiana na Yanga. Anasema yeye Yanga ikifungwa anaweza kalia, wakati mwingine asile kabisa. Mzee, kwanza heshima yako.
Mimi si jambo. Habari za safari?
Ndio. Salama kabisa mzee.
Kwema nyinyi nyote?
Kabisa, namshukuru Mungu.
Mumefika salama hapa?
Ne, tumekutana na baridi moja kali sana mzee.
Asante, ndivyo ilivyo kwetu Arusha.
Ndio bwana.
Karibu sana.
Nataka tufanye nini ili baridi kama hili sio inatukuta sisi wageni?
Kwa kweli hapa hakuna jinsi, hata mwenyeji anapata baridi,
Kwa hiyo haizoeleki.
haizoeleki
Kwa hiyo itaenda mpaka muda gani?
mpaka mwezi wa 7 mwishoni huko.
Balaa hili.
Ndo tulivyo Arusha.
Tumekuja kwenye hili tawi hili, lakini wanasema kijiji hakikosi wazee. Na kwa heshima yako sasa tutaka tufahamu kwanza. Kwanza utuambie majina yako, lakini pia utupe historia fupi kidogo kuhusiana na wewe mwenyewe kuipenda Yanga Afrika.
Asante.
Ndio.
Mimi kwa jina naitwa Dominic Yakobo Muyovela.
Ndio. Sawa.
Sawa, ni mwenyeji wa Iringa, mzao Iringa.
Ndio.
Ndio.
Ila ilikuwaje kuwepo Arusha?
Ni hali ya maisha.
Na basi hiyo tuachane nayo. Tupe historia yako kuhusiana na Yanga.
Mimi historia yangu bwana, Yanga mimi naipenda toka mwaka 58.
We.
Wewe nikiwa bado kijana kabisa, sijui ilitokeaje.
Ndio.
Nikaanza tu kuipenda hivyo kwa sababu nilikuwa mwana sports. Wakati nasoma nilikuwa napenda mpira.
Sawa.
Basi ikatokea automatic tu kuipenda Yanga.
Ndio.
Ndio.
Ndio. Ndio.
Lakini zaidi mimi kuipenda kwangu Yanga ni moja tu,
Ndio.
kwamba wale toka izaliwe ni Watanganyika halisi. Nikisema Watanganyika halisi kwamba ni wasahihi kuhusu kitu kinaitwa michezo.
Ndio.
Kwanza hawana tabia ya hasira, ugomvi, chuki hawana.
Ndio. Sawa. Yanga hao.
Yanga hao.
Sawa.
Nikisema chuki hawana, kuna neno nitalizungumza kwamba kati ya mwaka 79 jirani zetu walitaka kushuka daraja.
Ndio.
Kwenye 79 walitaka kushuka daraja.
Unawazungumza Simba Sports hao.
Naam, bila kuficha. Lakini Yanga aliwapandisha.
Ilikuwaje?
Ndio maana yake hiyo. Waliwapandisha kwa njia nyingine yoyote ile, kufungwa au vipi, ili isishuke daraja.
Sawa.
Sasa ndio maana nimesema Yanga haina chuki
Sawa.
na mtu anaitwa klabu yoyote ile. Huwa anakuwa nao bega kwa bega mpaka wakampandisha mtani wao.
Sawa.
Hapo fikiria kuna nini aliona
Pamoja na upinzani wote uliokuwepo.
na upinzani wote uliopo, lakini aliopandisha.
Akahakikisha kwamba anabaki.
Alikuwa anashuka, anasema lazima baki ligi.
Sawa.
La pili,
Ndio.
Yanga ana roho ngumu.
Kivipi?
Ndio ana roho ngumu kwa sababu ilitokea wakati fulani Yanga, wakati wa kiongozi Mangala, Tabu Mangala,
Kivipi? Ndio.
walifarakana baada, kama sikosei, walivyocheza Nairobi, Mombasa, wakakosa kikombe.
Ndio. Ndio.
Walivyokiuza, mimi nasema walikiuza kwa sababu Yanga ilikuwa na uwezo wa kuchukua.
Ila wali
Walivyotoka Mombasa kuja Dar es Salaam Tanzania, timu ikabadilika. Maana ya kubadilika sio wawe mwekundu au mweusi, la hasa. Walihama wachezaji wote, ikazaliwa inaitwa Pan Africa
kutokea Yanga.
kutokea Yanga, wote walihamia Pan Africa. Sasa Pan ilitetereka sana mno, make walihama wachezaji karibu wote wote.
Ndio. Wakakimbilia Pani. Kuna tajiri alitokea alinunua, alikuwa Pani pale. Au ilikuwa ikuaje?
Hapana, hapana, yani walishawishiwa na wale viongozi waliokuwa chini ya Yanga, akiwa mwenyekiti mzee Mangala Tabu,
Ndio. Sawa, okay, nimeshakuelewa.
akawashawishi wale wakahama wote, wakahamia Pani. Walivyohamia Pani, akabaki Mwinda Ramadhani peke yake.
Sawa.
Alikuwa mchezaji huyo Mwinda Ramadhani, wachezaji wote
Sawa. Wakaondoka.
wakaondoka.
Sawa.
Kwa kweli sisi tumehangaika sana.
Kipindi hicho na wewe ukiwemo humo.
Mimi nipo tu kama shabiki pembeni, roho inaniuma, lakini hakuna njia.
Kama shabiki pembeni. Okay. Okay.
Ninadhani tulikaa kama miaka 5, sijui kama sikosei.
Bila chochote.
Nadhani tulikaa miaka 5 hatukucheza Super League kwa sababu ya kutafuta wachezaji.
Okay. Wengine. Sawa sawa.
Sasa tulipotafuta wachezaji wengine ilituia vigumu sana kuweza kucheza mpira ukaonekana ndani ya Yanga.
Sawa.
Kwa sababu huwezi ukaokota. Nitatoa mfano kwamba kama hapa Arusha uchukue mtu Ngalanalo, Kijenge, sijui Unga Limited, kuja wakae pamoja ikawa timu moja ikacheza mpira, ilishindikana.
Sawa.
Bwana. Kwa hiyo bwana tulisota sana.
Sawa sawa.
Na Mangala, marehemu Mangala, sisemi vibaya, alisema nyinyi hamtachukua ubingwa kama mimi niko hai. Alitamka wakati anacheza hapa Arusha. Alitamka hivyo.
Alika kiapo.
Aliapa hapo. So, kama mimi niko hamtachukua ubingwa.
Sawa.
Lakini tulikuja kuchukua kabla hiyo miaka 5.
Ilikuwaje?
Ninakumbuka hivyo. Wachezaji
Ndio. Ndio.
kidogo walipata ufundi ndani ya mwalimu. Sasa sikumbuki mwalimu alikuwa ni yule Mkongo nani sijui anaitwa Tambwelea au nani. Sasa ndio hapo sikumbuki.
Sawa.
Maana Tambwelea tumekuwa naye sana.
Sawa.
Kacheza sana hata akiwa pale anawasemesha wachezaji wakicheza ovyo asema snake ball.
Ndio.
Yani snake ball. Yani anamaanisha kwamba mpira weka chini kama nyoka anavyotembea chini.
Akiwa anamaanisha? Kipindi hicho hiyo.
Kipindi hicho snake ball, na ni kweli wanasikia.
Sawa.
Yani akitoa tu nani tu msemo tu wote utakuwa wanapiga chini.
Huo msemo. Sawa.
Unaona bwana, wakati huo tuko na kina Kilambo, kina Kapela, kina Gibson, kina Bobosi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Abdulrahman Juma.
Ndio.
Yule tulimpa jina Abdulrahman Juma Lula. Maana yule bwana timu zote kwa kona zake, timu zote akipiga, klabu zote zilikuwa zinajihadhari wasitoe kona. Maana Abdulrahman Juma akipiga kona ni goli. Kipa akifanya mchezo kudaivu ampiga nguzo. Lazima apige nguzo. Kwa
Kichwa goli.
anaumia
Lazima aende.
kushevu lile goli.
Lazima aende kugonga kwenye nguzo.
Lazima agonge nguzo. Kwa hiyo ameshaumia.
Sawa.
Abdulrahman Maluma Lula alikuwa anaitwa Abdulrahman Juma Lula.
Sasa kwa kipindi hiki Yanga hii kuna mchezaji ushamuona wa namna mwenye mozo kama huu?
Kwa kweli hawamfikii yule.
Yanga hajawahi kutokea.
Hapana.
Twende.
Hawa ninasema kwamba bado. Juma kwa kweli ninadhani alikuwa ni hatari.
Sawa.
Alikuwa ni hatari.
Sawa.
Sasa kinachofuata wale wachezaji walivyokuwa wanacheza walikuwa ni hodari. Mmoja alikuwa anacheza kama sikosei namba 6, yuko kwenye uongozi wa Fati hapa, nani anaitwa huyu?
Uongozi wa FIFA. Wa TFF.
TFF huyu nani anaitwa Lady Gatenga.
Chila Tenga.
Lady Gatenga. Yule bwana nadhani kama sikosei alikuwa anacheza namba 6, alikuwa ni hatari.
Sawa.
Ile kusambaza mpira alikuwa ni mzungu.
Kusambaza hivi.
Naam, kama wa Ulaya.
Weka tuweke.
Naam. Ile ta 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 usipocheza kikupa basi ufai.
Sawa.
Kwa hiyo mimi ndio hilo yangu nayosema kwamba Yanga ya sasa. Yanga ya sasa nakuja kwa Yanga ya sasa ilivyo.
Ya sasa hii.